Hello guys, karibuni tena kwa mapishi yangu Cavani Delicacies. Leo tunapika viazi karai. So niliosha viazi vangu, kavisafisha, kisha nikavibandika kwa maji moto kwa jiko, kaeka na chumvi. Hapa nalowesha ukwaju wangu na uweka ndani ya maji ulowekane. Sikupata ukwaju fresh sokoni, fresh ni ule wa brown. So na uloweka ukwaju wangu ili uweze kulowekana. Viazi vangu hapo viko tayari kama mnavyoona. Nadunga kwa kisu, nadungika. So navitoa maji, maji yote nilitoa. Nilikuwa nimebandika na carrot, sikuonyesha kubandika carrot. So navitoa maji ili niweze kuvishambua sasa. Niweze kuvishambua. Nilibandika carrot, carrot naitumia kwa ajili ya ukwaju. Carrot inafanya ukwaju kuwe mzito na alafu inaongeza utamu kiasi kwa ukwaju. Tayarishi yangu ukwaju ndo kama hayo. Carrot niliponda na pilipili mbichi, kitunguu saumu kimoja nikikatakata, nikiponda na kitunguu maji nikakikata na tangawizi. Na ukwaju wangu ndo huo bado walowekana. So hapo nakatakata pilipili yangu kisha naiponda. Baada ya kuiponda nachanganya kitunguu maji pole, kitunguu maji kisha naponda pamoja na pilipili. Hapo natengeneza pilipili yangu ya kupaka kwa viazi. Naitumia na ile ndimu kipande kimoja tu, siweki pilipili mingi maanake pilipili tayari yawasha. So naeka pilipili kidogo tu kwa viazi. Sasa hapo nakata kiasi changu kisha napaka ile pilipili. Lakini si kwa viazi vyote maanake pia niko na watoto na masala yanawasha. Nakatakata viazi vangu vipande vipande vidogo vidogo, venye utataka vikubwa vikubwa. Haya. Kisha sasa tutayarisha unga sasa. Mimi huchanganya unga wa kawaida all purpose na unga gram flour, unga dengu kidogo, nachanganya. Kisha naeka na maji, napiga na chumvi kidogo kwa unga. Na uchanganya unga usiwe mzito na usiwe mwepesi sana. Maanake ukiwa mwepesi pia nao viazi vitakuwa viazi vitupu, vitakuwa na ile ngozi, na ikiwa nzito itakuwa ngozi layer itakuwa nono sana. So isiwe nzito na isiwe nyepesi. Mimi sina vipimo, napima tu na macho. Venye utaona napima na macho. Kisha natia rangi yangu. Rangi yapatikana madukani tu, rangi ya food color yoyote naweka. Nachanganya kisha napiga lichanganyikane vizuri. Sasa kisha nakatia viazi vangu mle ndani. Mi sikuweza kuonyesha video ya nani, sitaweza kuionyesha kwa sababu nilitengeneza kisha ni kama ikapotea video ya kuchoma. So najua kila mtu anajua kuchoma, kuna mwenye atajua kuchoma viazi. Muhimu venye ukishachanganya vile ushachanganya vizuri kisha unachoma. So ukwaju wangu uko tayari, ushaelekana. Sikupata ukwaju mzuri, ukwaju mzuri ni ule kwa at least light brown. Nachanganya kila kitu, tangawizi, kitunguu saumu, carrot na ule mchanganyiko wa pilipili na kitunguu maji.
Kisha unaweka na chumvi kidogo ya kuonja. Viazi ndo hivyo tayari.